Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, kidonda kina maumivu makali sana, lakini yapo maumivu ambayo yanazidi maumivu ya kidonda. Maumivu hayo ni yapi? Maumivu haya ni pale ambapo mtu anaondokewa na wazazi wake. Baada ya kuondokewa na wazazi wake, asikumbuke kuwaombea dua, asikumbuke kuwafanyia maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hayo ndiyo maumivu makubwa sana, kwani miongoni mwa mambo ambayo yatakamfaa mtu baada ya kufa kwake ni mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe mzazi wako kaondoka katika mgongo wa ardhi na ukasahau kumwombea dua, basi maumivu ulionayo ni sawasawa, ni zaidi ya mtu ambaye kakatwa na kisu. Baada ya kukatwa na kisu akapakwa chumvi, ikisha akapelekwa katika jangwa lenye jua kali sana. Yale maumivu anayopata yale mtu ni zaidi ya unayopata wewe, kwa sababu umemsahau mzazi wako kumwombea dua. Na useme, e Mola wangu, warehemu wazazi wangu kama walivyonirehemu mimi, au kama walivyonihurumia mimi pale ambapo nilipokuwa mdogo. Kuwa mtoto mwema ambaye anamkumbuka mzazi wake kwa kumtakia dua na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwasahau wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha.